Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia sala na rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, siku hii ya leo taendelea na kitabu chetu Albalaghatu Alwadhiha. Tuliishia baada ya kueleza nini maana ya balagha, tukajua amma albalagha fahiya ta'diyatu almaana jalili, kwamba balagha ni kuleta maneno au mazungumzo yaliyokuwa mazuri, wadhihan, ambayo yaliyokuwa wazi, maneno hayo sahiha fasiha, ambayo yawe sahihi na pia maneno hayo yawe fasaha. Tukaeleza na pia falaisat albalagha, kwamba haikuwa hiyo balagha kabla kulli shay'in illa fannan min fununi, fani miongoni katika fani zenye kutegemewa na watu kujisifia nazo. Leo tunaanza au na kuendelea, anasema watunzi wetu, walaisa hunaka, kwamba hakuna hapa katika somo hili la fani ya balagha min farq, kutokana na utofauti baina albaligh warasami, utofauti wa yule mwenye maneno ya kibalagha pamoja na mtu ambaye mwenye kuchola, hana utofauti baina ya yule ambaye albaligh, baligh ni yule ambaye anafikisha maneno fasaha, hana utofauti na mtu ambaye mwenye kuchola, illa isipokuwa anna hadha yatanawalu almasmuu, huyu ambaye mwenye kufikisha maneno ya baligh, yeye anafikisha maneno au anachukua maneno kutokana na yule ambaye anayemsikia, anil kalami, kutokana na mazungumzo yake, bimaana kwamba atachukua maneno huyu mfikishaji yale maneno kwa malengo yamfikie yule ambaye anayemzungumzisha kwa hali ya kumsikilizisha hayo maneno. Kisha akaendelea watunzi wetu kutuambia baada ya kueleza baina ya mtu anayefikisha maneno ya kibalagha pamoja na mchoraji kwamba hao hawana utofauti, kwa sababu pia mwenye kufikisha maneno ya kibalagha anafanya maandalizi yaliyokuwa mazuri ili kwa yule mwenye kumsikia basi apate kufaidika kwa yale mazungumzo yake, kama vile mtoa hutuba. Mtoa hutuba pia anaandaa maneno na wengineyo katika wasemaji katika misemo yao. Na huyu mchoraji kama wanachuoni wanatuambia, wadhalika yushakilu baina marii min alalwani wal ashkali, kwamba na jambo hilo wadhalika, na hivyo yushakilu, kwamba mchoraji anaweka shakli baina marii min alalwani, kati ya aina tofauti tofauti za rangi, wal ashkali, pamoja na shakli ambazo zile miundo ya mbinu, miundo ile ya shakli ya uchoraji, ili ipendeze kwa yule ambaye anayetazama juu ya mchoro huo. Kadhalika akaendelea utunzi wetu kutuambia, ama fi ghairi dhalika, ama siokuwa hayo, fahuma sawaan, basi vyote hivi viwili vina hali sawa baina ya mchoraji na mfikishaji maneno. Kwa hiyo lazima wafanye maandalizi. Kama mchoraji basi andae vile vya kucholea pamoja na rangi, ili anayetazama aathirike na ile hali ya uchoraji wake. Na pia mzungumzaji hivyo hivyo pia lazima andae mazungumzo yaliyokuwa mazuri, ili yule anayemsikia anufaike kupitia hayo maneno yake. Ndio maana wanachuoni wakasema ama fi ghairi dhalika huma sawa, kwamba kinyume na hivyo hivyo vyote vinakuwa hali sawa.
Kwa nini nakuwa sawa? Ndo akaeleza hapa wanachuoni. Farasai, basi huyu mchoraji, idha hamma birasmi, pindi akiona himma na hamu ya kuchora kwake sura, picha, fakara, kwanza anafikiria fil alwani, kutokana na rangi au katika rangi mulaimat, ambazo zenye kuendana laha, na hiyo picha. Wakaendelea watunzi wetu kuendelea baada ya kueleza mchoraji anapotaka kuchora picha anatumia fikra fil alwani almulaimati laha, ambazo hizo rangi zio zinaendana na hiyo picha, ndo fikra anayetumia. Thumma fi taalifi hadhihi alalwan, kisha katika kuzibuni hizo rangi, bihaithu, kwa sifa ambayo itakayoendana na hiyo picha, takhtalibu alabsar, kwamba huvutiwa na macho, huvutiwa na nini? Na macho. Jicho likitazama, basi jicho linavutika, linafurahia, linapenda kutazama sehemu ile ambayo imechorwa kwa uzuri na rangi tofauti tofauti. Watathiru alwajdani, pamoja na kuathiri hisia za mtazamaji. Anapokuwa anatazama, basi anaathirika yule mtu kutokana na uzuri wa hiyo picha. Kisha akaendelea walbaligh, na mtu ambaye anayefikisha maneno, anayeandaa maneno mazuri, mfano vile mtu wa hutuba na kadhalika. Idha arada, pindi akitaka, an yushia kasida, kwamba kuimba kasida, anayekusudia anataka kuimba kasida au maqalat, au anataka kusema maneno au khutba, au anataka kuleta khutba. Fakara, kwanza anafikiria fi ajzaiha, katika mafungu ya maneno yake, kwamba hili aliweke hapa, hili aliweke pale, mpaka maneno yake yawe mazuri kwa yule anayemsikia. Kisha akaendelea watunzi wetu baada ya kueleza jinsi gani mtu baligh anafikisha maneno yake kwa maandalizi makubwa kiasi gani, ili yule anayemsikia aweze kupata athari. Thumma daa ilaihi, kisha atakutana na juu yake, minal alfadh, miongoni katika matamko, wal asalib, pamoja na mipito, akhfaha, ambayo yamejificha katika hayo maneno, ala sami, juu ya yule ambaye mwenye kusikia. Na hilo linatokea sana, linatokea sana katika baadhi za vitabu. Unaweza ukasoma kisha mafuhumu usiwezi kuyaelewa, au unaweza ukamsikia mtu anazungumza katika masala ya mashairi na makala mbalimbali, lakini asipoyabainisha makusudio yake, basi msikiaji hataweza kupata faida. Kwa hiyo huyu mtu baligh lazima afanye jitihada ili aweze kumpa faida yule ambaye anayosikia katika asalib akhfaha, yale ambayo yaliyojificha, ala sami'i, juu ya yule ambaye anayesikia. Kwa lazima atafute njia za kuweza kumbainishia juu ya hayo maneno yake. Wa aktharuha ittisalan, na mengi katika hayo maneno, mengi katika hayo maneno ni yenye kuungana, bimaudhuihi, katika maudhui yake. Unakuta mtu anaandaa maudhui fulani, kwa hiyo yale maudhui maneno yake yanakuwa yanajificha kwa yule mzungumzaji, basi anapaswa ayabainishe ili yule mwenye kusikia aweze kupata faida. Hasa yanakuwa katika baadhi ya maneno, katika baadhi ya ibara, lazima mzungumzaji ajitahidi katika maandalizi mazuri ili yule mwenye kumsikia afaidike. Kisha wakaendelea watunzi juu ya kubainisha hilo kwa kusema kwamba thumma aqwaha, kisha anayapa nguvu hayo maneno yake, atharan fi nufusi samiihi, kuleta athar katika nafsi za wale wenye kumsikia yeye. Wa arwaaha, na pia achunge juu ya hayo maneno yake jamalan, kwa uzuri. Anapoyaleta basi alete katika hali iliyokuwa nzuri. Kisha wakaendelea watunzi wetu kwa kuzidi kutubainishia kwa kusema fa inasira albalagha, basi vipengele vya balagha, idhan, kwa hivyo basi, lafdhun, kwamba balagha ni matamko au tamko, wa ma'nan, na pia inakuja kwenye maana, bi maana kwamba mtu anapaswa kuleta matamko, yale matamko ndio huitwa balagha, pamoja na maana, hayo matamko yawe na maana. Wa ta'alifun lil alfaz, pamoja na kuyaunda matamko hayo, yamnahuha quwa, yatayapa nguvu hayo matamko, yatayapa nguvu hayo matamko, wa taathiran, pamoja na kuleta athar, wa husnan, pamoja na uzuri. Thumma diqqatun, kisha kwa undani wake, fi ikhtiyari alkalimat, katika kuyachagua matamko, wal asalib, pamoja na mipito mbalimbali, ala hisabi mawatini kalami, juu ya kiasi ya zile sehemu za mazungumzo, wa mawaqi'ihi, na sehemu ya kuyatoa kwake, wa maudhuatihi, pamoja na zile maudhui yake, makusudi yake, wa hali samiin, pamoja na hali ya wale wenye kusikia. Mfano kama vile sehemu ya msiba unaleta mazungumzo ya ndoa, au sehemu ya ndoa unaleta mazungumzo ya msiba. Kwa hiyo hapa hayatusabika kwamba haya maneno ya kibalagha, kwa sababu umeleta mazungumzo hayo kwa wale wenye kusikia, sio mahala pake. Kisha wanachuoni hao wakaendelea kutuelezea katika juu ya maneno ya mtu baligh kwamba anapaswa alete mazungumzo ambayo yapo katika maudhui yake pamoja na hali ya wale wenye kusikia. Wanazaati nufasia, na kuzimiliki nafsi, allati, nafsi ambazo tatamallakuhum, ambaye atazimiliki kwao, watusiru ala nufusihim, pamoja na kutawala juu ya nafsi zao. Anapoleta maneno mazuri, basi wale watu wanakuwa wenye kumsikiliza kwa himma kubwa mno. Na hilo tunaona kuna baadhi ya watu mashekhe na walimu wakizungumza, mashallah, watu wanakuwa kwa hadhir kumsikiliza, lakini wengine wakizungumza watu wanakuwa wanasinzia kwa sababu maneno yake siyo ya kibalagha. Kwa hiyo watunzi wetu wakaendelea kutuambia, farubba kalima, huenda tamko hasunat likawa ni zuri, fi mawatini, katika ile sehemu yake, thumma kanat, kisha likawa ile tamko nabiyati mustakrahati fi ghairi, likazalisha kuchukiwa katika hali nyingine. Unaweza ukaleta maneno lakini haya maneno yakazalisha neno hilo ni zuri na ukaleta katika mnasaba na hali ambayo linanasibiana na tukio, lakini kuzungumza maneno hayo yakawa ni yenye kuchukiwa, yenye kuchukiwa katika hali nyingine, katika muda mwingine. Hii inatokea, unaweza ukazungumza habari fulani na hiyo habari inaendana na tukio, Lakini wakati unapozungumza watu wakachukia wale wenye kusikia kile unachozungumza, ima ufikishaji wako au makosa ufikishaji, au wale wenye kusikia hawakuelewi kile unachofikisha, inatokea hivi. Watunzi wetu wakaendelea, wa qadiman, na watu wa zamani, kariha, walikuwa wakichukia aladabau aludabau, afwan, kwamba mfutika kidogo itakuwa hivyo, aludabau kalmatu, hao udabau waliotangulia walikuwa wakikanusha. Udabau ni aina ya watu kama kabila fulani, wakichukia tamko aidhan, ambalo tamko la aidhan, hili neno la aidhan walikuwa wakilichukia. Wa aduha, na kuwa ni adui tamko hilo, min alfadhi ulama, miongoni katika matamko ya wanachuoni. Lam yajri biha, hayakupita matamko hayo, aqlamihim, katika nini, kalamu zao, fi shi'ri, katika mashairi, au nathri, au katika nathri. Tukizungumza nathri tutakuja kufahamu kumbele nathri nini. Nathri ni maneno ambayo yamechanganyika ndani yake hadithi au Qur'ani, ambayo mashairi ambayo ndani yake yana hadithi na Qur'ani. Hatta dhahara bainahum, mpaka pakadhihiri kwa wao, man qala, kwa yule anayesema. Nadhani tuishi hapo, tutakuja kuona hayo yaliyosemwa juu yao mashahiri hayo. Rubba akasema rubba warqaa hadufi fi dhuha, mpaka mwisho tutakuja kuyasoma. Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.